Ni kwamba waendeshaji wa bodaboda katika kijiji cha Maraigushu eneo la Naivasha fanya maandamano ya amani hadi nyumbani mwa mmoja wao ambaye alipata ajali. Mwendeshaji bodaboda huyo alipelekwa nyumbani baada ya kupata ajali katika barabara fulani. Kulingana na wazazi wa kijana huyo, ni kinyume na imani yao kwenda hospitalini na badala yake wanasema watamuombea hadi pale atakapopona. Tusikie taarifa hiyo.
Mwendeshaji wa bodaboda mmoja katika eneo la Naivasha kwa jina Joka alipata ajali takriban wiki moja iliyopita. Licha ya maumivu makali yaliyompata kutokana na ajali hiyo, hajameza tembe moja ya dawa. Yeye na familia yake wanaamini mtu akipatwa na tatizo la kiafya kama vile ajali, anapaswa kuombewa hadi pale atakapopona.
Ndio maana siku ya leo tukasema sisi kama marafiki wa Joka ambaye alikuwa ni mmoja wetu, tutafika kwa hii kikao tuweze kujua hali yake vyenye iko, na vile vile tuweze kumchukua na kumpeleka mahali ambapo kunafaa na ni hospitali, atibiwe na apone. Wazazi wametuambia kwamba tukimtoa kwa hiyo kitanda tusiwaitishe hata dururu. Na kwa mawazo yangu mimi nikaona hao watu sio ati ni vile hawangependa kupeleka huyo kijana hospitali, ni vile hawataki kutumia nini pesa zao. Na sisi tukiwa kama wana bodaboda na marafiki wa Joka tumesema ya kwamba hiyo mzigo tutauchukua, tutachanga na ili mmoja wetu afanye nini aweze kupona.
Kundi hilo la waendeshaji bodaboda liliandamana hadi nyumbani kwa Njoka wakiwa na matumaini ya kumpeleka hospitalini. Lakini wazazi wa Joka wakawakataza na kudai wakimpeleka kijana huyo kwa hospitalini huenda wakapatwa na bahati mbaya.
Pia sisi tunaamini Mungu. Na pia hata wakati wa Yesu, Luka alikuwa mfuasi wa Yesu lakini alikuwa daktari. Kwa leo tungekasifu hiyo mila na dini ya kanisa ya kusema mtu akipata accident wanaenda kumuombea. Hatukatani na uamini wao, lakini mtu akipata ajali apelekwe hospitali.
Mmoja wa wakazi wa eneo hilo aliwalaumu wazazi wa Joka kwa kulitabiri Biblia vitofauti na kusababisha kijana huyo kuuguza vidonda alivyovipata kutokana na ajali hiyo. Ameongezea kusema walihuzunishwa na tendo la kijana huyo kulazwa nyumbani badala ya hospitalini.
Sisi ni waaminifu. Kila mtu hata akiwa ni daktari anapewa nguvu kutoka kwa Mungu. Hawezi mimi nikiwa sisi daktari naweza sija mtu na amuke. Hata ukiwa unasoma degree na bado ingia katika kwa madaktari ufundishwe hii na hii, unaweza sija mtu amuke.
Haya yaliungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha wanabodaboda Michael Gichuhi akisema ameghadhabishwa na habari za mwenzao kutopokea matibabu kutoka hospitalini licha ya kuwa na imani yao. Gichuhi amesema waendeshaji bodaboda wapelekwe hospitalini wanapopatwa na tatizo la kiafya.
Tumemwona yule kijana ako na vidonda mwilini, hawezi hata kuongea vizuri, lakini anawekwa nyumbani ati ndivyo. Hata pia shingo imeweza kupinduka, lakini anawekwa nyumbani ati wanataka kumuombea ndio aweze kupona. Sisi tunataka kujua kusema kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuponya, lakini pia ni kazi ya madaktari kutibu. Kwanza mtu apelekwe wapi? Hospitali. Na tumekuja hapa na amani sana, hatujakuja hapa na vurugu, lakini tunataka kusema kama vijana, na pia wale vijana wako hapa watakubaliana na mimi ya kwamba tunataka kuona ya kwamba mkono wa sheria umepatikana, watu waweze kukubalishwa waende hospitali watibiwe, na baada ya hapo waweze kurudi nyumbani, waweze kuwa na afueni njema. Wakamleta nyumbani hatuwaye wakimuombea. Na hapa tumeshirikiana kusema ya kwamba mtu akiwa mgonjwa anafaa kupelekwa wapi? Hospitali. Anafaa kupelekwa wapi? Hospitali. Kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu.
Catherine Wewa, LookUpTV.